Kajiado. Allow me to write on protocols already established. Baba, mama, msichana Naomi, watu wa kanisa, nasema poleni. Poleni sana, kwa sababu hii ndivyo maisha yalivyo na ndivyo ulimwengu ulivyo. Kabla nisome speech ni kwamba pokea salamu na rambirambi za Inspector Jenerali wa Polisi kuweza kufika. Deputy ya pale hawakuweza kuwa pamoja nasi. Pole. Kuna masuala kadhaa ambayo nashukuru wakubali kuchukua na kujitwika hii kazi ya kusema hii community ya hapa itapata maji. Nasema ni asante. Zaidi sana pia ningependa tu kuwajulisha kwamba mambo ya Amos ambayo wamesema kwa amepotea siku kidogo kazini, lakini tulipokuwa hapa na baba akatuambia alikaa kwa sababu alikuwa anasumbuka na mambo na shamba, naye akasahau kama inastahili aseme kule, yeye ako huku na shida imeongezeka, but tumeshughulikia na hakika atarudi kazini. Msichana, viongozi wamesema, seneta amesema hapa utasoma mpaka upate degree, na si lazima usome kwanza, hata ukiandikwa endelea kusoma mpaka upate hiyo degree. Allow me also to assure you that police work is a calling. It's a calling whereby you have to make a choice. In fact, a cold choice. A choice between two alternatives. And that resolve not to quit. A renunciation that one must make not once, times, always, while you are still on this job. One thing I have to remind ourselves is that we've been told here of three A's: to accept, adjust, and advance. And surely a broken heart teaches us lessons that success never will. In this regard, I just want to say to the family, when you read of Revelation 14:13, it says, "I heard a voice from heaven saying, 'Write, blessed are those who die in the Lord today, henceforth, because their labor will be gone with them.'" Ati andika, andike nini? Heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, kwa maana yale mambo yote, tabu zao zitafuatana nao na wapate pumziko. Nataka kuwakumbushana kwamba ninajua desturi, itikadi, tabia, hisia za hapa ni kwamba jua ikienda chini sana, sio kawaida ya Wamasa kulei. So nitahakikisha ninamaliza mapema ili tufanye kulingana na desturi pia. But in every sunset, it gives us assurance that we sunset, as we are less of one day to live, as to every sunrise We will have hope to live of one more day. So we have to hope for the best always and hope in the Lord at all times. One beautiful thing is to assist those unprivileged and the voiceless. It is with heavy heart and acceptance of God's will that the National Police Service fraternity joins you to in bidding him befitting farewell. First and foremost, I register our deepest sympathies to the family, friends, and relatives of APC Tombei Samuel. The officers from the National Police Service assembled here this afternoon are representatives of the large police family deployed across the country and abroad, who share grief and sorrow of the family of one of their own. Therefore, we join other persons of goodwill in solidarity with the family and It is generally believed that no parent should ever have to endure the pain of parting their child. More so, the loss of family's breadwinner, who leaves behind such a young family, comes with a lot of emotion, burden to comprehend. And these are not mental struggles borne by the family members alone, but with all of us. Remember, a police officer has the immediate family and also the family of friends of Samuel affects us all, and we are here in honor of our colleague and his family for his selfless service. One of the many patriotic sons and daughters of motherland, of our motherland, who have paid ultimate price while working for peace and security to the resumption of normalcy, peace, security, and dignity for citizens of the members of the global community under the United Nations. As such, the efforts put in and challenges encountered thereof are not in vain. We are called up changing the world for the better. When I visited to condole with the family on 2nd March, of comprehensive medical cover and availability of counseling and rehabilitation services are some of the very crucial interventions that have had far-reaching impact to individual officers and their families in times of difficulties. To the family of the Samuel Tomboi, friends, and the area community, I wish you courage and God's grace in the face of the prevailing adversity. Our thoughts and prayers are with you, and the National Police Service will be there to render whatever support that is within our ability. You shall not be left alone. This includes timely processing of all the dues relating to our fallen colleague. As ambassadors of peace and security in the world, we are sacrificed by our fallen heroes and heroines. We celebrate their bravery by working even harder to achieve the peace, security, and freedom that they believed in and died for. I therefore call upon all police officers, whether working in various parts of the country or peacekeeping missions in Haiti, Sudan, Somalia, or elsewhere, to redouble their efforts in preservation of peace, law and order. We are duty bound to honor the departed officer by fulfilling their dreams for dignified mankind and secure society for all.
May the soul of Samuel rest in eternal peace. Asanteni sana.
Basi kabla sija hand over mic kwa MC of the day, naona place mahali tutaenda kuweka nyumba ile imetayarishiwa our officer. Ningewasihi baada ya MC kumaliza, mpatie officers nafasi, mkiwa mmeketi tu, wamalizane na paredi zao pamoja na clergy, tukiwa pamoja, alafu mtatujoin kwa kurudisha mchanga. Asanteni sana.
Asante sana. Basi kabla taratibu hizo zingine hazijafuata, nimwombe kwa heshima DIG Masengeli na familia hii waweze kupigwa picha. Kwa hivyo wazazi wa pande zote mbili, harakisheni ninapomwomba DIG aweze kujiunga na nyinyi kwa picha tu pale, alafu tutakuwa na picha ya pili na ni ya mwisho formal pamoja na viongozi wetu. So two photographs or two photos, one with the DIG and his team together with the family. Neaku aomon Menya Naomi wang'otonye ootu tafadhali, ili muweze kupigwa picha, na kama uncles na aunties wako karibu, twende pale karibu tu na jeneza, DIG kwa heshima na ya familia hii, alafu nitakuwa naomba picha ya viongozi. Ninaomba jamani, tuharakishe, hatuna muda.
Nataka kumove.
Alafu tukijiandaa kama vile Mr. Kamau amesema, nitaomba tusiondoke tafadhali, tuwaruhusu viongozi katikati peke yake na wachungaji waweze kuelekea kule. Kwa hivyo hiyo ni picha ya kwanza, uncles na aunties na familia ya Mzee Salash na msichana wetu Naomi na wazazi wake wa pande zote mbili. Photographers, munisaidie kuwapanga, wengine waende upande ule tafadhali. Ndugu Jack, nisaidie. Wamefika wote? Haya. Sawa sawa.
Huyu wa video, Huyu wa polisi.
Ehe. Yes. Mbona wamepotea? Huyu ni mama. Former Vice President, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, former governor, na hao MCAs walikuwa hapo tafadhali. Yes. Sasa hawa wanafamilia, alafu waweze kupigwa na viongozi. Thank you very much, DIG sir. Yes. Ya viongozi wanasiasa nitapiga mbili. Thank you, DIG. Thank you for accepting to do this.